Taarifa zaidi mara baada ya Humphrey Polepole balozi mstaafu kwa tarehe 31 katika mazungumzo ambayo yameendelea kushika kasi na kushika nondo, ni kwamba amekuwa akijaribu kurekebisha kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na huku akiweza kutumia moja kati ya nukuu ambayo nitaizungumza ya kwamba sasa hivi kumekuwa na ufamilia mwingi katika uongozi unaozidi kuendelea na katika uteuzi. Yani kiuhalisia, katika mfano ambao ameweza kuelekeza ni kwamba yani unashangaa mtoto wa rais lakini pia mke wa rais, yani ameweza kuzungumzia issue ambayo mwisho wa siku unaona kabisa kama kumekuwa na mzunguko wa kifamilia kwenye masuala ya kiongozi serikalini. Sasa ni moja kati ya swala ambalo kiongozi balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba ambaye ni Humphrey Polepole amegusa nondo hizo, lakini ukweli ni kwamba, na ndio maana pia chama pinzani cha Demokrasia na Maendeleo ni kama amekuwa na wasiwasi na Humphrey Polepole, kwa sababu licha ya kuzungumza hayo yote, lakini mwamba amekataa katu katu kuhama chama cha CCM na kwenda upinzani. Je, unafikiri ni kwa nini? Yani kama ingekuwa hapendezewi, haridhishwi na anataka kweli kuonyesha kwamba yeye yuko sahihi, basi Humphrey Polepole angeweza kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kama ameweza kujiuzulu kwa nafasi aliyopo, manake kulikuwa na uwezekano wa kusema kwamba enough is enough ndani ya chama cha CCM, ni wakati wa kwenda upinzani na kuonyesha makali. Lakini hebu imagine, still msimamo wa kiongozi Humphrey Polepole umebakia kuwa pale pale. Yeye ni mwana CCM, yeye ni mwanachama wa kudumu na ataendelea kuwepo mpaka kieleweke. Sasa unafikiri kwa nini? Na ndo maana wapinzani waliweza kupigiwa hodi na dada yetu Mange Kimambi akiweza kuwasi, na sio yeye tu bali pia hata Kigogo ambaye pia amekuwa na wasiwasi mkubwa sana na Humphrey Polepole na kuambia wapinzani kwamba wamwangalie kwa umakini, kwa sababu kama angekuwa anahitaji kweli mabadiliko ambayo amekuwa akiyazungumza ndani ya CCM huku akiweza kutoa mapungufu na madhaifu, lakini ukweli ni kwamba kwa nini asihame na kwenda kwenye chama pinzani? Hapo ndo pamekuwa na mjadala mzito. Sasa pia ikiwa na nafasi ambayo ningetamani kukupa wewe msikilizaji na mdau ambaye uko nasi, una lipi la kusema katika haya ambayo nimeweza kuyazungumza? Wewe uko upande gani kwa kiongozi Humphrey Polepole? Unahisi yuko sahihi na huenda akawa anasapoti Chadema, ama pengine kuna kitu ambacho mimi na wewe hatukijui kinachoendelea katika akili ya Humphrey Polepole? Tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.